Habari ya wakati huu tena mpenzi msikilizaji wa Mabu Sport, moja kwa moja tunakuambia usisahau kusubscribe akaunti yetu ili uwe wa kwanza kujipatia matukio mbalimbali, hasa yale ya kimichezo na mambo mengine na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikijiri hapa Mabu Sport. Moja kwa moja tunaendelea na kipindi chetu cha michezo ambapo tunaenda kuangalia mambo mbalimbali ambayo yameweza kujiri na ambayo yanajiri kwa klabu ya Yanga Afrika. Jana tumetazama kwa makini sana sana msafara ambao walikuwa nao hawa klabu ya Young African. Tunaona kwamba mashabiki wengi wengi sana kutoka katika nchi ya Tanzania, hasa wakitokea mikoa mbalimbali, lakini mkoa ambao ulifanya vizuri zaidi kwa kuchukua au kuondoka kwa mashabiki wengi zaidi ni mkoa wa Mwanza ambao umeondoka na mashabiki wengi kweli kweli kwa ajili ya kwenda kuutazama mchezo wa siku ya leo ambao ni mchezo muhimu kwa klabu hii ya Young African. Mchezo ambao utakuwa ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya Yanga, kwa maana mchezo wa kwanza wa mkondo wa kwanza walicheza na Asas ambapo Yanga aliweza kushinda kwa ushindi mzuri kabisa, na leo hii bado anaingia dimbani akiwa ni mgeni, lakini yeye ameenda kwa nguvu kubwa, hasa ukiangalia ukiweka utofauti kati ya hawa Al Merrikh, hawa Wasudani hawa ambao wao kwenye nchi yao imekumbwa na vita, kwa hivyo wamekosa namna ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya michuano hii ya mabingwa Afrika. Kwa hivyo tunaweza tukawapatia asilimia kubwa Yanga kwa maandalizi yao makubwa, hasa ukiangalia hata maandalizi yao walioyafanya wakicheza michezo kadhaa hapa nchini kwetu Tanzania, wakiwa kwenye kambi yao pale na wakicheza michezo ya kirafiki, unaona kwamba wameendelea na ushindi wao mzuri, ushindi wao wa magoli mengi, wakianzia magoli 5 na kuendelea hapo. Tunaweza tukasemaje msikilizaji, kwa msimu huu Yanga anaweza kafika hatua gani kwa michezo hii ya kimataifa ukilinganisha na msimu uliopita? Kwa maana msimu uliopita tu kwa mkondo wa kwanza tu aliweza kutolewa mashindano haya ya klabu bingwa Afrika, akarudi kwenye shirikisho, lakini bado kwenye shirikisho tunaona kwa uwezo wake mkubwa sana aliweza kushinda mechi zake na mpaka akafika fainali. Msikilizaji, amefika fainali akacheza na US Alger pale, unaona, chini ya kocha Profesa Nabi ambaye aliweza kushinda mataji yote ya ligi kuu Tanzania, lakini akikosa taji la shirikisho. Lakini msimu huu tunaona msimu ambao umekuwa ni msimu mzuri sana kwa klabu hii ya Yanga, kwa maana ukianza kuangalia benchi la ufundi, ukiangalia viongozi wake wa Yanga, viongozi wao, rais, msemaji, benchi la ufundi, ukikuja kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, unaona kwamba Yanga ya msimu huu ni Yanga ambayo imekuwa ni ya tofauti na misimu iliyopita. Kwa maana msimu uliopita kweli Yanga aliweza kushinda mechi zake nyingi, lakini kwa ushindi uliokuwa ni mwembamba sana. Hata hasa walikuwa wanaweza kushinda goli 1, 2, wakizidi sana magoli 3, lakini waliweza kuchukua Kombe la ligi kuu. Makombe haya waliweza kuyabeba msikilizaji, lakini kwa msimu huu tunaona Yanga ameanza kwa kasi ya hali ya juu sana, ukilinganisha na ukiweza kuweka utofauti kati ya msimu uliopita na msimu huu wa 2023 2024. 2022 2023 haukuwa msimu mzuri sana kwao, kwa maana walimtegemea sana mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa anaweza kwenda kuweka maamuzi ya mwisho kwa maana Fiston Mayele huyo. Lakini kwa msimu huu unakuta kocha yeye amekuja, huyu kocha mpya Gamondi amekuja na slogan yake tofauti, ambapo yeye anawapatia uwezo mchezaji mmoja mmoja, kwamba kila mmoja ana uwezo au ana nafasi ya kufunga magoli akiwa uwanjani. Hii ni nzuri sana kwa msimu huu, kwa maana unaweza ukaona kuna utofauti mkubwa kati ya 2023 na 2022, lakini 22, 23, 24 unakuta kuna utofauti mkubwa zaidi, kwa maana tegemezi kubwa la 2022 2023 lilikuwa lipo sana kwa mshambuliaji mmoja ambaye yeye alikuwa anapewa pasi halafu anamalizia mwisho. Lakini kwa sasa hivi unakuta kila mmoja akiwa uwanjani ana uwezo wa kufunga goli, na hii inaweza ikawapeleka mbali zaidi hawa Yanga, kwa maana mchezaji au mshambuliaji mmoja ambaye anakuwa mtegemezi kwa timu, hasa tu pale anapokuwa amepata jeraha au akapata hitilafu yoyote, unakuta kwamba timu inakuwa na ushindi mwembamba au inakosa matokeo kabisa. Lakini kwa msimu huu unaweza ukaona hata kama mchezaji mmoja ambaye anaweza akapata hitilafu yoyote akawa pembeni au akawa bench, lakini timu ina uwezo wa kupata ushindi mkubwa, kwa maana kocha ameweza kuwatengeneza wachezaji na kuwapatia nafasi ya hali ya juu, kwamba kila mmoja ana nafasi akiwa uwanjani wa kuweza kupata matokeo. Hii ni nzuri na ni nzuri zaidi kwamba hata vilabu vingine vinaweza vikawa vinajifunza kwamba msimu wa 2023 2024 ni msimu mzuri sana kwa wananchi, kwa maana ukianza kuangalia wananchi wenyewe au mashabiki wenyewe wanavyoifurahia klabu yao kwa msimu huu 2023 2024, unaona kwamba mambo yameenda vizuri, hata hasa ukianzia kwa viongozi. Viongozi wamekuwa na jitihada za hali ya juu, na ukiangalia tu kwamba walivyoweza kuangalia kumuuza mchezaji Fiston Mayele na kuacha nyota baadhi ambao walikuwa wana viwango ambavyo vilikuwa si vizuri sana. Wameweza kuleta wachezaji ambao kweli ni wachezaji ambao watakuja kwa ushindani, wamekuja kwa ushindani kwamba wamekuja kuna kitu wamekuja kukifanya kwenye klabu ya Yanga. Kwa maana hiyo msimu 2023 2024 utakuwa ni msimu mzuri sana kwa hawa Da Young African, kwa maana wana uhakika wa kupata magoli mengi na ushindi mkubwa. Na ukiangalia tu kwenye msimamo pale, nilikuwa napitia taarifa kadha wa kadha hapa kwenye media mbalimbali hapo, ninaona kwamba klabu ya Young African inashika nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu kwa namna gani? Unaweza ukaangalia tu mwenyewe ukapitia hapo ukaona kwamba hii klabu sasa imekuwa ni klabu kubwa tu hapa barani Afrika, kwa maana leo pia kuna michezo ya kimataifa mingine tutakuja kuiangalia zaidi. Hawa wana Lunyasi, wana Simba hawa na wenyewe wamesafiri kuelekea pale Zambia, Malawi pale kwa ajili ya mchezo wao wa kimataifa siku ya leo. Kwa maana hiyo kwamba msimu huu Tanzania kwa kweli imeweza kuwa na timu nne ambazo zinafanya vizuri, timu Kimataifa hizi zinawakilisha nchi kimataifa. Kwa maana wameweza kujiandaa vizuri. Sasa Tanzania inaweza kuonekana, inaonekana kimichezo kwamba tayari kuna klabu kubwa hapa Tanzania ambazo zinaweza zikashiriki mashindano haya makubwa, mashindano ya mabingwa Afrika. Unaona kuna Yanga leo anacheza pale Rwanda, kuna Simba anacheza pale Malawi. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri wachezaji wetu na waweze kufanya vizuri ili Tanzania yetu iendelee kung'aa kimichezo na tuweze kufika mbali zaidi na zaidi, ili siku moja na sisi tuweze kushiriki hata kombe la dunia. Ikiwa mataifa mengine wanaweza, kwa nini Tanzania tushindwe? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru viongozi wetu wanavopambana kwa ajili ya kuinua michezo katika nchi yetu ya Tanzania ili tuendelee kuwa bora na tuweze kusogea kwenye nafasi za juu kabisa kwenye viwango vya kafu na tuweze kusogea hata kwenye michezo hii ya kimataifa ambayo ni michezo mikubwa kabisa, ili siku moja na sisi tuweze kuwa na wachezaji wengi kabisa wanaoweza kucheza nje ya bara la Afrika. Kwa maana unakuta kama Nigeria pale wana wachezaji wengi kabisa wanaocheza nje ya nchi au nje ya taifa lao. Ndio maana unaweza ukakuta wanafanya vizuri kabisa kwenye hii michuano hata ya kimataifa, michuano ya taifa hii ya kitaifa hii, unakuta wanacheza wanafanya vizuri kabisa. Michezo ya AFCON hii umeona kabisa wameweza kufanya vizuri wakimtandika mtu magoli mengi kabisa, 4 au 5 kabisa pale. Unakuta wana wachezaji wengi hasa wameweza kuwekeza sana ili nchi yao iendelee kuwa ni nchi ya kimichezo zaidi. Kwa hiyo na sisi tunaweza, tunaona viongozi wa timu kadhaa wanavyoweka jitihada zao kwa ajili ya kuwainua wachezaji, hasa wanaanza kuangalia hata vipaji kwa wachezaji, vipaji kwa watoto wadogo hawa, unakuta wanaanza kutengeneza vipaji toka huku chini, angalau kwamba inavyofika level fulani wanakuwa wana wachezaji muhimu kwa ajili ya taifa lao, waweze kulitumikia taifa lao kimichezo na waweze kufika mbali zaidi na zaidi. Hii inaweza kutusaidia sana sana msikilizaji, tukianza kuwekeza kwa watoto wadogo, tukianza kuangalia michezo kwa watoto hawa wadogo, tunaweza tukafika mbali, kwa sababu mtoto anaanza kufundishwa mpira akiwa bado mdogo. Kwa hivyo naweza nikawaambia tu hata kwa mikoa, kwa wilaya, hizi wilaya ziweze kutengeneza huku, waanze au hivi vilabu vikubwa vianze kuwekeza hata kwenye kuanzia ngazi ya chini kabisa, kuanza wilaya, mkoa na kuendelea huko, wanaanza kuwatengeneza hao watoto. Tutapata vipaji vingi. Tanzania tuna vipaji vizuri kabisa, vipaji vizuri vya michezo. Kwa hiyo nawaomba tu hawa viongozi wetu waanze kwa ngazi ya chini kabisa, ili timu yetu ya taifa iwe na wachezaji wazuri kuanzia ngazi ya chini, ianze kujengwa chini kabisa, tuanze na msingi ili tuweze kujipatia wachezaji wazuri ambao watakuja kulisaidia taifa na taifa kwa ujumla, ili tuweze kufika na sisi mbali kimichezo. Inawezekana ikiwa tunaanza kuanzia ngazi ya chini, msikilizaji. Hizi zilikuwa ni dondoo za michezo, msikilizaji wangu. Ni dondoo za michezo ambazo zimeletwa kwako na Mr. Jonas kwa siku hii ya leo, akileta michezo na dondoo.